Abiria hao wapatao 1417 wameshindwa kuendelea na safari yao jana Oktoba 9 ya mwaka 2023 baada ya kupewa taarifa kuwa kuna ajali eneo la Makutupora na Saranda mkoani Singida. Baadhi ya abiria wamelalamikia mazingira ya vyoo pamoja na kiasi cha pesa walicholipwa cha shilingi 6,000 na shirika la reli kutotosheleza mahitaji yao.
Bado huduma ya choo haifai. Yaani licha kwamba watuambie vyote, hakuna huduma yote ya choo. Watuambie saa ngapi tunatoka na shida ni nini? Shida ndio hiyo.
Tugia shilingi ngapi? 6,000 sita. Umeona? Wakasema hivi saa 12 treni kesho inaondoka. Sasa mpaka sasa hivi mwanangu kama hivi sina hata hela yoyote sina. Na pampers nimeishiwa mimi. Mimi nachotaka wanifanyie mpango mimi niondoke, mimi namtesa mtoto huyu.
Jioni walivyotutangazia wakasema mtaondoka saa 12 asubuhi. Sasa hiyo asubuhi hadi saa hizi wala hamna kinachoendelea, wala hatujatangaziwa kitu cha aina yoyote ile. Halafu mahususan mazima sehemu ya kujisaidia hakuna maji, yani hata wewe mwenyewe ukiingia hakuna maji wala chochote. Kwa hiyo tunaomba msaada wa serikali mtusaidie ili tuweze kuondoka.
Mimi nilikuwa naomba serikali tusaidie kwamba sisi abiria tuweze kutoka hapo kwa siku ya leo, maana imekuwa ni changamoto. Vile vile tunalala tongo macho, watu tunalaza chini, tunatandika kitenge. Asubuhi mke umbebee mtoto kitenge, hata ugua mtoto malazi kule chooni. Ametuambia kwamba vyoo vipo bure, tunaenda chooni. Hivi leo amesikia kwamba mnakuja, ndio amefanya usafi kule chooni. Sasa sisi tutaugua maradhi, tunaomba mtusaidie ili tutoke humu sisi.
Treni hii ina watu 1000 kama na 447. Sasa ukiangalia kimahesabu hiyo ni karibu nusu ya kijiji tunaweza tukasema. Sasa tunapozungumzia hao watu ni wengi kiidadi, na ukizingatia kwamba hiyo treni imekaa hapa kwa muda mrefu kidogo, zile huduma za choo inawezekana ikaonekana kama hazitoshelezi, lakini ni kwamba tunaendelea kutoa huduma za choo katika mazingira ambayo ni mazuri. Kwa maana ya kwamba kuna timu ambayo inasimamia usafi iko pale, na pamoja na kwamba kuna changamoto ya maji kwa kuwa DUWASA maji yao huwa yanatoka na kukatika, lakini tunatumia reserve yetu ya maji ya tanki ambayo tunayo kwa ajili ya kusupply pale chooni ili kwamba huduma ziweze kuendelea kukaa vizuri. Tukafikiri kwamba mapema sana tuwape fedha ya chakula kwa ajili ya waendelee kujikimu, alafu baadaye treni itaondoka.
Hata hivyo, treni hiyo inatarajiwa kuanza safari baadaye leo.